Afya Comedy.
Naam, karibu sana. Ni siku nyingine tena na ni mara nyingine tena. Inaitwa Afya Comedy na hii ni TVE Tanzania. Naitwa Kitenge Comedian na hii ni Afya Comedy kama nilivyokuambia. Ni kipindi pekee kinachokupa elimu ya afya kwa njia ya ucheshi na vichekesho. Kama kawaida huwa nakuwa na mgeni hapa ndani. Tuwe pamoja kuanzia mwanzo wa kipindi hiki mpaka mwisho.
Kama siyo juhudi zako Nyerere, kama siyo juhudi zako Nyerere, kama siyo juhudi zako Nyerere, na uhuru tungepata wapi?
Asante.
Oh, kama siyo.
Naam, karibu tena bwana. Mimi kama kawaida nakuwa na mgeni hapa ndani, siko peke yangu. Na leo nimebarikiwa kutembelewa na muasisi wa taifa hili. Amekuja hapa umsikilize na uweze kupata nasaha zake. Hii yote ni katika kumuenzi kwa mazuri ambayo ameyafanya. Lakini kama kawaida nikukumbushe tu, hii ni Afya Comedy. Tunapitia jumbe za afya, tunapata ujumbe na tujifunze mambo mbalimbali ya afya kwa njia ya ucheshi. Bila shaka utaelimika, utaburudika na pia utacheka.
Habari nzuri ni kwamba Watanzania wengi wanajua umuhimu wa bima. Zamani changamoto ilikuwa ni uelewa, ila sasa changamoto imekuwa bima ipi bora, maana bima ziko nyingi. Naomba sikio lako tafadhali, ili nikupe sababu tano za kwa nini uchague Dexter Insurance. Moja, wanatoa ushauri kuhusu bima bure. Mbili, huduma za bima ni masaa 24 kwa wiki na wanakufikia popote ulipo. Tatu, mteja anapopata majanga, Dexter Insurance watamsaidia kufuatilia madai. Nne, ukifika hapa utahudumiwa kwa haraka zaidi kuliko kampuni yoyote ile. Tano, ni sehemu sahihi ya kulinda mali yako, nyumba, gari, bajaji, pikipiki, ofisi na kadhalika. Dexter Insurance wanapatikana Instagram, we search to Dexter_insurance, na pia unaweza kufika kwenye ofisi zao zilizopo Dar es Salaam, Mbezi Beach Rainbow, karibu na BOT Flats, au wapigie kwenye simu namba 0717 90 98 80. Dexter Insurance, bima chap chap.
Karibu, karibu mwalimu.
Asante sana, asante sana, nashukuru sana kwa kuweza kunialika kwenye kipindi hiki cha Afya Comedy.
Ndio, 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 ndio mwalimu. Ndio,
Na afya ndiyo msingi katika nchi yoyote duniani.
ndio, ni kweli,
Hilo Watanzania wanajua na tunataka dunia waendelee kujua hivyo, sio kama hawajui, wanatambua hivyo.
ni kweli, ni kweli kabisa. Karibu sana, hii ni Afya Comedy. Watazamaji Waswahili wako pale nyumbani wanatuangalia kupitia TV Tanzania, na ndio maana imekuwa ni muhimu sana kwa heshima na taadhima kukukaribisha wewe hapa ili kuweza kumwenzi baba wa taifa, muasisi wa taifa letu, na kuweza kuyaangalia mazuri aliyoyafanya. Yote kwa yote ni kuweza pia kufikisha ujumbe kwa Watanzania juu ya mambo mbalimbali ya kiafya, ili kusudi kila Mtanzania aendelee kuwa na afya bora na imara. Unajua afya ni uhai mwalimu, afya ni uhai, hilo nalifahamu na ndio maana ulikuwa ukilizungumzia tokea enzi na enzi. Karibu sana, Watanzania wanakuangalia mwalimu.
Nataka niwaeleze,
Ndio,
baada ya Tanganyika, wakati ule tulipopata uhuru
ndio mwalimu.
na tulipoungana,
Ndio,
moja ya vitu ambavyo niliwahi kuvizungumza, nilisema ili nchi yetu iweze kusonga mbele tunahitaji kupambana na maadui watatu, ambaye ni ujinga, maradhi na umasikini.
ndio, ndio. Sawa sawa.
Sasa sikuzungumza tu kama sehemu ya hotuba, lakini katika kila ninachokizungumza kinakuwa na maana. Ukija kwenye ujinga kuna maana yake, kwenye maradhi kuna maana yake, na kwenye umaskini kuna maana yake. Lakini sasa leo nitataka kugusia jambo la maradhi.
Ndio,
Jambo la maradhi. Jambo la maradhi ni kwamba kwanza, ili tupate viongozi bora kwenye nchi yetu ya Tanzania, na si Tanzania, nchi yoyote duniani,
Ndio.
na kupata kuwa na uchumi wenye nguvu na imara
Ndio, ndio mwalimu.
na uwajibikaji mzuri katika kujenga nchi yoyote duniani kama vile Tanzania, Rwanda na nchi zingine duniani. Unapokosa kuwa na afya njema, huwezi kujenga uchumi wa Tanzania. Uchumi wa Tanzania huwezi kukua kwa sababu huna afya njema.
Ni kweli.
Maana utakuwa umedhoofika dhofika tu. Unapokosa afya njema huwezi manake kama uchumi utayumba baada ya kukosa afya njema, manake huwezi kufanya kuwajibika kisawasawa katika majukumu. Manake uchumi huwezi kuwa juu kama uwajibikaji ni mdogo.
Ndio. Ni kweli kabisa.
Kama uwajibikaji ni mdogo.
Ndio, ni kweli.
Kwa hiyo ndio maana tunataka kuwaeleza watu na Watanzania. Zamani sisi unapogundua unasumbuliwa na kitu fulani au afya yako uielewi,
Ndio.
ulikuwa ni lazima upime kwanza.
Ndio.
Upime, japo sisi wakati huo tulikuwa na njia zetu za kujijua kwamba kuna namna tulikuwa tunapima wakati huo, kabla hizi teknolojia bado hazijaja.
Lakini hapo somo ni kwamba vipimo ni muhimu.
Vipimo ni muhimu.
Ndio. Kwa hiyo hili sasa mwalimu ni funzo kwa wale wananchi ambao mtu anapojisikia kuumwa, hataki kwenda hospitali, hataki kupima, anajipa tu dawa na kunywa. Kwa hiyo funzo ni kwamba yeyote atakayejisikia kuumwa aende kwanza akapate vipimo, ajue anaumwa nini.
Ndio nasema sasa kwamba Watanzania walio wengi, baadhi yao
Ndio. Ndio.
wanaishi kwa mazoea. Na jambo la kuishi kwa mazoea kwamba umejiona unajisikia sikia tu vibaya, kizunguzungu, unajishika hivi, unajikuta mimi mwili wangu wa moto, na malaria. Kumbe pengine umezunguka tu huko, umepigwa na jua, umeshika, unasema una malaria.
Hiyo ni mbaya sana.
Hiyo ni mbaya sana. Sasa ni lazima
Ndio.
uende kwa daktari umone, apate vipimo, utajulikana kwamba unaumwa kichwa upewe dawa hii, unaumwa tumbo upewe dawa hii, unasumbuliwa na kitu fulani upewe dawa hii. Lakini si kujichukulia tu maamuzi kujichukulia tu maamuzi kwamba wewe sasa uko kwamba uko sawa. Mfumo huu unakuwa ni mfumo ambao si mfumo rafiki, maana wote mnakuwa katika mfumo, lazima wote muwe katika mfumo mmoja mnapokubaliana kwenda kupima. Sisi Wazanaki tuna usemi mmoja, tunasema wote mazi ganyanya, wote mazi ganyanya, maana yake sisi sote ni maji yaliyo ziwani.
Okay.
Sasa maji yaliyokuwa ziwani yanaishi katika mfumo huu mmoja.
Ndio.
Kwa hiyo mnapoishi katika mfumo mmoja, kwamba haiwezekani, zipo huduma za afya kwamba wewe, sisi wa Tanzania mfumo wetu wote, kama tuna mmoja wapo anajisikia kuma mfumo wote wote kwenda kupima kujua nini unasumbulia.
Ndio.
Sasa huyu anaposema kwamba mimi nimejishika tu hivi, haina haja, maana hapa hakuna haja kwenda hospitali, mimi naumwa malaria, afu anasema ngoja nikapime, manake tunapingana na wataalamu wa afya. Kwa hiyo ni vema zaidi
Ndio.
kuzingatia jambo la afya.
Ndio, mtu anapoumwa anakwenda hospitali anapata vipimo.
Anapoumwa anakwenda anapata vipimo kwa ajili ya kujiridhisha.
Ndio. Ndio.
Sababu sasa hivi madokta, sasa hivi hata madokta wasiokuwa na professional hiyo wamekuwa wengi. Mtu akijua tu kwamba najua hiki, najua hiki, anajiamulia tu kwamba najua huko, najua hiki.
Kweli. Anajiamulia yeye mwenyewe.
Ndio maana nguvu kazi nyingi ya taifa tunaipoteza kwa sababu ya kutopata elimu ambayo tumepewa.
Kweli. Ndio.
Kwa hiyo hilo ndiyo jambo la muhimu na jambo la msingi zaidi.
Sawa sawa.
Naam, unaendelea kuangalia Afya Comedy bwana. Tunaburudika, tunaenjoy, lakini pia tunajifunza kwa kupata elimu hii ya afya kwa njia ya ucheshi. Hii ni moja ya njia za kuendelea kuyaenzi yale mazuri yaliyofanywa na hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Na ndio maana tunaye mwalimu hapa, Bwana Oscar Nyerere, mwalimu wetu, naye anatufundisha, anatupitisha kule ambapo hayati baba wa taifa alipopita. Sasa mwalimu, kuna vitu ambavyo ulituwekea misingi ya kujifunza kuanzia kipindi hicho, kwamba ili kusudi kuweza kuepukana na haya maradhi. Ulituambia kuna mambo ya usafi, tunaona vitu vinafanyika sasa hivi, mambo ya usafi tunaepukana sio na vipindupindu. Mwalimu, tunaomba utupe nasaha zako kwenye hili katika watu kudumisha mambo ya usafi.
Kwanza kabisa
Ndiyo mwalimu.
magonjwa yanaepukika.
Ndiyo.
Nazungumza ya milipuko haya sasa, kama kipindupindu na mambo mengine, huwezi kutaja yote, lakini hili nimetaja tu kwa sababu ndio gonjwa ambalo linajulikana sana, na yako mengine mengi ambao ya mfumo ya milipuko hii.
Ndiyo. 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 Ndiyo, ndiyo. Ya mfumo wa magonjwa ya mlipuko, ya kuhara na tumbo na vitu kama hivyo.
Tunaposema magonjwa haya ya milipuko yanaepukika, mojawapo ni kuweka mazingira yetu safi, wa Tanzania wenyewe na nchi zingine duniani, lakini hasa nazungumzia Tanzania.
Ndio. Sawa sawa. Ndio. Ndio. Tanzania. Ndio.
Kwa hiyo tumeona kwamba serikali inahimiza sana jambo la usafi.
Ndio. Ndio.
Tumeona kwamba serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan, namna inavyofanya jitihada hizi za kuhamasisha.
Ndio.
Sasa vijana wa siku hizi hawa vijana wala serikali inapiga kelele kuhusu swala la usafi, kama wanaambiwa hivi hawasikii. Mimi zamani nilikuwa nawatandika viboko hawa, nilikuwa natandika viboko sana, nilikuwa nawatandika viboko. Na nipongeze Wizara ya Afya chini, nazungumza katika wizara sasa, chini ya binti yangu Ummy Mwalimu, yeye anafanya kazi nzuri kwa umri wake. Ukimwangalia, ilikuja gonjwa moja la mlipuko hapa COVID-19, nasema corona, yeye aliweza kupambana nao, sababu kila mtu huyu ataweza kweli kupambana kweli. Mimi nikawa najiuliza kwamba ataweza kweli, nikawa najiuliza, lakini ameweza kupambana na alikuwa halali mpaka tuliona hata kuna baadhi ya wasanii wetu hawa wa sasa wakawa wanamuiba iba, wakawa wanatania hawa watani zangu hawa watu wa Tanga, wanasema kwamba Tanga sasa wametengeneza sanitizer ya iliki, wakawa wanasema hivi katika hali ya utani. Sasa wanatania. Sasa nikasema jambo hili ni jambo ambalo wasanii hawa wa Tanzania ilikuwa katika hali ya utani, na kama unavyojua sisi ni watani. Kwa mfano mimi ni Mzanaki, lakini leo naweza kutaniana na watu wa Kagera.
Naam, unaendelea kuangalia Afya Comedy. Bila shaka unaendelea kujifunza na unapata nasaha. Hii ni moja ya njia za kuendelea kumuenzi hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, lakini pia kuendelea kuwakumbusha Watanzania kuchukua hatua stahiki na kufata ushauri ambao hapa mwalimu ametuambia ili kuhakikisha kila mmoja anakuwa na afya bora na imara. Mwalimu amezungumzia kwamba umuhimu wa kila mmoja kwenda hospitali. Wakati anaanza kuzungumza hapa aligusia umuhimu wa kila mmoja kwenda hospitali pale anapohisi kuumwa. Anapohisi kuumwa kwenda hospitali kuangaliwa afya yako, alafu unapata ushauri wa daktari na daktari ndiye anakuambia utumie dawa gani kuliko kujichukulia maamuzi wewe mwenyewe kunywa dawa. Lakini pia mwalimu amesisitiza swala la usafi, na yeye mwenyewe akasema alikuwa anafanya hizo kampeni zamani kuzunguka. Naam mwalimu. Mwalimu, sasa hivi katika nyakati hizi kuna Tatizo kubwa sana la changamoto ya afya ya akili. Hili mwalimu unatupa nasaha, kwa sababu sisi tunategemea, tunataka nasaha kutoka kwako. Unalizungumziaje ili watazamaji wanakuangalia pale nyumbani na wao wanahitaji kujifunza kulingana na hii changamoto ya afya ya akili?
Afya ya akili
Ndio.
naweza kusema ili unaweza kulichukulia kama masiara, lakini mi naona ni tatizo.
Ndio.
Lazima madaktari waangalie haya.
Ndio.
Mtu anapopewa elimu la jambo fulani au anapomezeshwa maneno au mambo
Ndio.
kwa ajili ya chuki ya watu fulani, alafu na wewe ukashindwa kulichunguza lile jambo kwa maana ya kuangalia kama lina usahihi au halina usahihi, na wewe ukalipokea kwa sababu tu watu wakalizungumza na wewe ukalisapoti, hiyo ni mojawapo ya.
Ndio. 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 Changamoto ya afya ya akili.
Sasa anapotokea mtu akayazoa yale ambayo yeye hana uhakika nayo, na yule aliyozungumza naye hana uhakika nayo, na yeye akamezeshwa, akayapokea, akayaamini, huyo mtu pia ni moja ya dalili ana afya ya akili.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mimi niombe dalili ya changamoto ya afya ya akili.
Dalili ya changamoto ya afya ya akili. Ndio.
Nashukuru umenisaidia kutokana na uzee huu, wakati mwingine unaweza ukajikuta unatoa na siri za serikali.
Ndio.
Kwa hiyo nashukuru sana kwa kunisaidia katika hiyo. Sasa serikali
Ndio.
tunapoona changamoto hivi, hata kama unapoona mtoto wako, kijana wako au mtu yoyote anashabikia mambo ambayo pia yanaweza yakahatarisha amani katika nchi ya Tanzania au nchi yoyote duniani, unapoona mtoto wako anashabikia hiyo, manake huyo ni moja ya dalili ya changamoto ya afya ya akili.
Ndio. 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 Yeah. Kuna kupata hasira hasira, kukosa usingizi.
Na ndio nakuja huko, hayo yote ni changamoto ya afya ya akili.
Ndio.
Kwa hiyo tusipodhibiti hili jambo mapema, tutajikuta tunazalisha watu dhaifu dhaifu katika nchi yetu ya Tanzania.
Ndio. Ndio. Ni kweli. Ndio.
Tutajikuta tunazidi kupoteza nguvu kazi ya taifa.
Ndio.
Kwa hiyo ni lazima
Ndio.
kuyadhibiti haya, kuyadhibiti.
Sawa.
Kwa hiyo hayo ni mambo ya msingi na yako mengi tu. Kwa hiyo sasa kwa uchache tu nikaona niagusie haya.
Ni kweli. Ndio. Ndio. Naam, ni nasaha hizo tunaendelea kuzipata kutoka kwa mwalimu. Hii ni njia moja wapo ambayo tumeitumia katika kipindi cha Afya Comedy kuendelea kutia msisitizo katika masuala mbalimbali ya afya, kuhakikisha kila Mtanzania ana afya bora na imara. Na hii pia tumetumia ni mojawapo ya njia ya kuendelea kuyaenzi mazuri yaliyofanywa na hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mwalimu, kuna cha ziada labda?
Mimi sina kingine nachoweza kuzungumza,
Ndio. Ndio.
na ukishaona unaulizwa una cha ziada, manake tumefikia hitimisho.
Ndio. Ndio.
Nisije kuwa kama mwanasiasa mmoja yuko mwanasiasa mmoja pale Butiama alipewa nafasi asalimie tu, asalimie tu neno moja au mawili, akazungumza masaa matatu.
Ndio. Ndio.
Baada ya kuzungumza masaa matatu akasema, kwa haya machache naomba kushukuru.
Ndio.
Sasa na mimi sitaki kuwa kama huyo mwanasiasa, mimi niseme asante na kushukuru kwa kuweza kunialika hapa.
Sawa sawa. Sawa. Asante sana, asante kwa wewe mtazamaji wetu ambaye umekuwa na sisi kuanzia mwanzo wa kipindi hichi mpaka hapa mwisho. Leo tulikuwa tunamwenzi hayati baba wa taifa kwa kuongelea mazuri yake na pia kutilia mkazo kwa yale mafundisho aliyokuwa anatufundisha. Jamani, ni hivyo tu. Kwa hiyo shukurani za dhati kwako wewe mtazamaji, shukurani za dhati pia kwa Wizara ya Afya Tanzania, chini ya Mheshimiwa Waziri Ummy Mwalimu unaopiga mwingi.
Pia shukrani za dhati kwa mlezi wetu wa Afya Comedy, Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Kigamboni, Dr. Faustin Ndugulile.
Mimi namfahamu, wakati fulani nilikwenda kutembea nchi moja. Kwa nyinyi mnaojua historia, nafikiri wewe utakuwa unajua historia. Kwenda kutembea hiyo nchi, ile ilikuwa ni nchi inaitwa nchi moja hii, ilikuwa ni Zimbabwe, ilikuwa ni Zimbabwe. Sasa pale nikapokelewa na watoto wa mabalozi wa pale. Miongoni mwa watoto wa mabalozi walionipokea katika kuonyeshwa burudani, sasa kiongozi miongoni mwa watu alikuwa kiongozi, alikuwa akiongoza katika kusimamia jambo la nidhamu, ilikuwa ni huyu Faustin Ndugulile. Wakati ule alikuwa kijana kadogo kadogo, alikuwa kijana mdogo mdogo. Kwa hiyo namtambua vizuri, namtambua vizuri na hata alipopewa nafasi ya kuwa naibu waziri wa afya, nikasema hawakukosea. Kwa hiyo
Na pia shukrani kwa TVE Tanzania chini ya mkurugenzi Majizo. Mwalimu, chochote cha kuongea kuhusiana na Majizo, kijana kutoka Uswahilini huko, Mswahili?
Majizo, haya ni majina yenu ya nyinyi vijana. Mimi namfahamu kwa jina la Francis, namfahamu kwa jina hilo. Sasa kwa sababu na wewe kwa sababu pia ya kulinda ugali wako, wacha nimwite Majizo. Alafu huyu Francis siku moja aliwahi kutandikwa viboko na baba yake, na mimi nikawa namwangalia, alikuwa mtundu mtundu sana. Sasa kuna wakati utundu utundu unaweza kukusaidia kufika para pengine, na tunashukuru vijana sasa wameweza kujiajiri.
Ndio.
Nachoweza kumwambia kijana huyu, mimi nimpongeze kwa kutengeneza ajira kwa vijana hawa,
Ndio. Ndio. Ndio, ndio kama hivi ametupa nafasi kuonyesha vipaji vyetu kwa Watanzania.
kwa kutengeneza ajira kwa vijana kama nyinyi.
Ndio.
Sasa mtu anayetengeneza ajira, unapopewa nafasi kumzungumzia ni kumpongeza, kwa sababu kama kuzungumzia watu wengi wameshamzungumzia.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nampongeza na nimwambie tu aendelee kuzalisha ajira kwa vijana. Hilo ndio langu la msingi zaidi.
Sawa. Asante sana ya director wangu, behind the camera director Wits, na wengine wote ambao mnatusapoti, na bila kumsahau Manopta, ni mmoja wa watu ambao wanatusapoti katika kipindi chetu hichi cha Afya Comedy, kutoka pale Dexter Insurance. Tulikuwa pamoja kuanzia mwanzo mpaka huu mwisho wa hiki kipindi. Asante, hatuna la ziada. Kwa heri.